Mtu huwa hachafuliwi na maneno ya watu wengine. Yaani mtu mwenye maisha safi hawezi akachafuliwa na maneno ya mtu. Muwe mnaelewa hilo jambo. Alimadamu Mwakasege ona maisha safi, alimadamu Martha Mwaipaja na maisha safi, hata mtu akikuita Belizebuli, Yesu aliwahi kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, lakini Yesu hakuwa mchafu kwa sababu ya kuitwa Belizebuli. Muwe mnaelewa hilo neno. Mtu hachafuliwi na maneno ya mtu. Yesu tunayemwamini aliwahi kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, lakini Yesu hakubadilika Belizebuli kwa sababu ile maneno. Tuelewane sana hilo eneo, tuelewane sana hilo eneo. Hata nyie wanafunzi na wafuasi wa Mwakasege, tuelewane sana hilo eneo. Si kana kwamba mtu akimwita Mbarikiwa, akimwita Mwakasege jina fulani, si kana kwamba Mwakasege anageuka kunguni au anageuka kuwa ngereng'ese, anageuka kuwa kenge kwa sababu Mbarikiwa amemuita labda kenge au kunguni. Hapana. Alafu kama Yesu alikubali kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, na aliendelea kuhubiri, sisi ni akina nani tukatae dhihaka hiyo? Yesu anasema ikiwa waliufanya vile mti mkavu, ikiwa waliufanya vile mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Ikiwa walifanya vile kwa Yesu, pamoja na uwezo na miujiza yake, nguvu za Mungu, akiba ya nguvu za Mungu, kwa nini si tukatae? Kwa nini si tukatae? Hatuwezi tukakataa perception za watu wanavyotuona sisi. Hatuwezi kukataa, pamoja na ukweli wowote tutakao kuwa nao. Yaani kumbuka, ukweli wowote utakao kuwa nao Mwalimu Mwakasege, utakao kuwa nao Martha Mwaipaja, wewe jua wanadamu kabisa kabisa na mwanadamu kabisa kabisa hawawezi wakakukubali wote, haiwezekani. Hiyo ni never forever, haiwezekani wanadamu wote wakakukubali. Lazima watakuwa kwa wanadamu watakao kukataa. Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Na leo title yangu inasema Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja mnaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana za watu wa Mungu. Mnaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana za watu wa Mungu, au mnaingia kwenye moja kati ya historia ngumu sana za kupambana na watu wa Mungu. Nifafanue hichi kisa, na ningependa wote ambao mnanisikiliza nisikilize kwa makini sana. Mimi siko vile mnavyokuwa mnanidhania mimi nimekaa kishabiki au nimekaa kama kuwa ni mtu ninayemtetea Mbarikiwa kwenye kila kitu. Hapana, mimi huwa natetea for reason. Ndio maana jana niliwaambia kuwa yale niliyokuwa naongea zilikuwa ni fact ambazo nimeziandika. The same price today nimeandika pia. Kwa mimi natetea kwa reasoning. Mimi sitetei kana kwamba nimefurika hasira kwa hiyo naongea chochote. No. Na ningependa sana muwe mnafahamu maeneo mengi mimi nimekuwa nikiongea kumuongelea either Mbarikiwa au jamii nyingine kadha wa kadha. Mimi siziongelei kwa sababu tu nafurika, no. Naongelea kwa reasoning. Sasa mnisikize vizuri, hata wale ambao ni wanafunzi wake Samuel Mwakasege na kusema Mbarikiwa bwana anakosea sana, mengine anayataka na vitu vingine kama hivyo. Jambo la kwanza nakiri kwamba ni kweli kwamba Mbarikiwa aliwakosoa. Ni kweli kwamba Mbarikiwa aliwakosoa. Narudia tena, ni kweli kwamba Mbarikiwa aliwakosoa au aliwakemea.
Na ni kwa sababu hiyo mnaweza mkawa mna wanafunzi au mna watu ambao wanawafuatilia ambao sijajua hayo malalamiko ya kutaka video za Mbarikiwa zitolewe ni ninyi wenyewe, Mwalimu Mwakasege wewe mwenyewe au vijana wako, na hata kwa Martha Mwaipaja vile vile sijua ni yeye mwenyewe au vijana wake. Kwa wakati mwingine sisi vijana wanakuweko baadhi ambao wanakuwa hawana uelewa mpana wa neno la Mungu ni nini na mipaka ya ubinadamu imeishia wapi. Sasa ni kwa sababu hiyo Mbarikiwa aliwakosoa au aliwaonya au aliwapa kama maelekezo. Katika hayo yaliyokuja kutokea ni kwamba, kwa maana ile clip ya Martha Mwaipaja, tatizo lilikuwa ni kwa nini nyimbo za Martha Mwaipaja ni za mapepo au ni za kishetani. Kwa Mwakasege vile vile, hawa ndio mmoja kati ya wahubiri ambao wanatumiwa na shetani. Kwanza ifahamike, maneno kama hayo yalishawahi kutumika kwenye Biblia. Kuna mahali Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Shetani ni nini sasa? Je, ni kweli Petro alikuwa shetani? Bora kwenye andiko lile pale nyuma alitoa kumwita, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Petro alikuwa shetani? Jibu ni hapana. Petro hakuwa shetani, ila ushetani kinakuwa ni kitu anachokifanya mtu ambacho hakitoi picha ya utu, wema na ubinadamu, hakitoi image, picha ya Kristo. Kile kinakuwa ndio ushetani. Sasa nirudi hapa kwamba Mbarikiwa ni kweli aliwakosoa, lakini hatua mlizochukua zimeonyesha yani kwa kiwango gani mioyo yenu iko mbali na Mungu. Sasa nyie ndo mnajiona tu mko sahihi. Nitakuja kukuelezea kwenye klipu nyingine. Mimi huwa siamini katika yale ambayo nyinyi mnaamini kwamba labda huyo Mbarikiwa yeye ndo akosei, mbona nyinyi mnajiona tu ndo mko sahihi? No, wewe unatuelewa. Hatujawahi kujisema hivyo, na hata Mbarikiwa hajawahi kusema yeye ndo kanisa la kweli kuliko makanisa mengine. Hatujawahi. Hebu ngoja kwanza nianze tu kidogo hapa eneo fulani kwamba hata Mbarikiwa mwenyewe amekuwa ni mtu anayekosolewa na watu wengi, pamoja na kwamba mnaweza mkasema hashauriki, ila watu waliowahi kutokea mitandaoni kumuongelea, kumkosoa Mbarikiwa ni wengi sana. Waitokea kina nabii wa ishara, waitokea kina kuhani Mwakalambo, waitokea kina nabii sijui mchungaji Mashimo, waitokea kina Ulimwengu Milenga, waitokea kina Emmanuel Ezekiel na CPCT yake. Kwa hiyo ni watu wengi, lakini hebu jaribu kuona mtu kama Ulimwengu Milenga, huo ndo mfano wazi. Ulimwengu Milenga alikuwa anakata klipu za Mbarikiwa, mahubiri yake, anaenda kuziweka kwenye klipu zake. Mbarikiwa angeweza kuchukua channel yake na kuclaim copyright kwa zile video za Ulimwengu Milenga. Hakutuma moja, alituma zaidi ya tatu. Kwa angeclaim video tatu tu za Ulimwengu Milenga, channel ya Ulimwengu Milenga ingekuwa imefutwa. Sasa kwa kuwa mtu huwa hachafuliwi na maneno ya watu wengine, yaani mtu mwenye maisha safi hawezi akachafuliwa na maneno ya mtu. Mwe mnaelewa hilo jambo. Alimadamu Mwakasege na maisha safi, alimadamu Martha Mwaipaja na maisha safi, hata mtu akikuita Belizebuli, Yesu aliwahi kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, lakini Yesu hakuwa mchafu kwa sababu ya kuitwa Belizebuli. Mwe mnaelewa hilo neno.
Mtu hachafuliwi na maneno ya mtu. Yesu tunayemwamini aliwahi kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, lakini Yesu hakubadilika Belizebuli kwa sababu yale maneno tu. Tuelewane sana hilo eneo, tuelewane sana hilo eneo. Hata nyie wanafunzi na wafuasi wa Mwakasege, tuelewane sana hilo eneo. Si kana kwamba mtu akimwita Mbarikiwa, akimwita Mwakasege jina fulani, si kana kwamba Mwakasege anageuka kunguni au anageuka kuwa ngereng'ese, anageuka kuwa kenge kwa sababu Mbarikiwa amemuita labda kenge au kunguni. Hapana. Alafu kama Yesu alikubali kuitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo, na aliendelea kuhubiri, sisi ni akina nani tukatae dhihaka hiyo? Yesu anasema ikiwa waliufanya vile mti mkavu, ikiwa waliufanya vile mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Ikiwa walifanya vile kwa Yesu, pamoja na uwezo na miujiza yake, nguvu za Mungu, akiba ya nguvu za Mungu, kwa nini si tukatae? Kwa nini si tukatae? Hatuwezi tukakataa perception za watu wanavyotuona sisi. Hatuwezi kukataa, pamoja na ukweli wowote tutakao kuwa nao. Yaani kumbuka, ukweli wowote utakao kuwa nao Mwalimu Mwakasege, utakao kuwa nao Martha Mwaipaja, wewe jua wanadamu kabisa kabisa na mwanadamu kabisa kabisa hawawezi wakakukubali wote, haiwezekani. Hiyo ni never forever, haiwezekani wanadamu wote wakakukubali. Lazima watakuwa kwa wanadamu watakao kukataa, na hao ni sehemu ya utumishi wetu, ni sehemu ya ubinadamu wetu. Sasa ninachongea ni kwamba Mbarikiwa amewahi kukosolewa na watu wengi sana, ila hajawahi kuclaim copyright content na kutaka channel za watu zifutwe. Sasa hichi mnachokifanya Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja, mnafanya kitu cha aina gani? Mnafanya kitu kinachoonyesha ubaya wa mioyo yenu, kinachoonyesha ninyi ni watu fulani ambao mna roho mbaya sana, kwa sababu mnisikilize vizuri, ikiwa mngekuwa mnajijua nyie mko sahihi, ikiwa mngekuwa mnajijua mko sahihi, na waambieni, Yesu aliitwa Belizebuli, mkuu wa mapepo. Alijibu kwamba je, mapepo yanaweza kuyatoa mapepo menzake? Ila baada ya kujibu wale watu hakuwakamata, hakuwafunga, hakuwashtaki. Lakini ukiona mtu kwenye maisha ya ubiri unakemewa na mtu, unaenda kumfungulia kesi, amenidhalilisha, haujui uhubiri ni nini. Uhubiri una kipande cha kudharauliwa, una kipande cha kukataliwa na watu wote. Haujui uhubiri ni nini wewe, haujui uhubiri ni nini. Uhubiri sio tu utakataliwa na watu wa kanisani, utakataliwa na watu wote, utachukiwa na watu wote, kuanzia wa kanisani hadi walimwengu. Ukimwona mhubiri au mwimbaji anaenda kushtaki mahakamani, nimedharauliwa, nimetukanwa, amenichafua, hajui uhubiri ni kitu gani huyo. Ndo nyie Mwakasege na Martha Mwaipaja, mimi nawaambia nyie mnaweza mkawa hamjui uhubiri ni kitu gani, kwa sababu uhubiri unahusisha kukataliwa na watu wote, sio tu unambarikiwa, unahusishwa kutukanwa, kupigwa, kufedheheshwa na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa kile kitendo cha kukuta labda Mbarikiwa tufanye amekosea, amewaita kenge, kule kuwaita kenge ni kitu ambacho nyie mnakitumia kuomba maombi Google ili hizo clip zake zitolewe. Ni ishara ya wazi kwamba mmeyakataa maonyo. Maonyo ni nini? Maeneo mengi kwenye Biblia inavyoelezea maonyo, maonyo inaweza kuwa warnings, lakini pia Biblia imeshindwa kutafsiri vizuri neno maelekezo. Kwa unakuta kwenye NIV, which is New English Version au kwenye whether kwenye NIV, hiyo NIV sio New English Version, ni New International Version au King James, utakuta wameandika instruction, wameandika maelekezo. Some kidogo katika Zaburi 50:15 ambayo wewe ukitaka utaenda kuisoma kwenye King James mwenyewe ili ujue kwamba haya yaliyoandikwa kwenye Zaburi 50:15 ni maelekezo, sio maonyo ya kukemea. Sasa mmeyakataa maelekezo ya mtu wa Mungu, na jambo la pili, mnaonyesha wazi kwamba maisha yenu hamtaki yajulikane au hamtaki yatafsiriwe sawa na Biblia. Lugha ambazo zinaweza zikawa zinatumika hizo hazina shida. Shida ni kwamba mtu huyu anaongea nini, anatafsiri nini hapa, anavyoongelea hizi lugha na anaongelea kitu gani, anafafanua kitu gani, chenye undani gani na uhalisia gani katika ukweli wa neno la Mungu na maandiko. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Okay. Naangalia huu mstari hapa. Mstari wa 15 hadi 19. Okay. Ukaniitie siku ya mateso, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo. Sasa Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja mnaingia kwenye hili kundi. Mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo. You have rejected instructions, maelekezo. Maonyo hapa kasome kwenye KJV, King James Version, utaona ni instruction. Umeachukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Zile clip kwa vyovyote vile zilikuwa zinafunua yale mnayohubiri yana kipande gani cha ubaya, kwa vyovyote vile, na mliona ni kama ubaya wenu utajulikana wazi. Kwa hiyo mkalazimika kwa vyovyote vile mlazimishe ziondolewe YouTube. 18, ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Ndio mambo ambayo Mwalimu Mwakasege tunakwambia kwamba makanisa unayohubiri kuna wazinzi humo ndani. Watu unaohubiri hauwaambii wajitenge. Mikutano unaohubiri hauwafundishi wale watu kujitenga na wazinzi. Kwa hiyo unakuwa radhi washirika wako kushirikiana na wazinzi. Haya, hawa akina Martha Mwaipaja waimbaji, ndoa zao huwa zinadumu miaka mingapi? Turudi kwenye ukweli, ndoa zao huwa zinadumu miaka mingapi? Je, hawashirikiani na wazinzi hawa katika show zao? Takuletea clip fulani ya Rose Muhando, sio leo, karibu mwingine. Sasa haya ndio huwa mambo ambayo tukiyaongea tunaonekana kufichua maovu yenu. Mithali 15. Mithali 15 mstari wa 32. Mithali 15 mstari wa 32. Anasemaje? Mithali 15 mstari wa 32. Akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Akataae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Kitendo cha ninyi kuomba zile clip zifutwe, maana yake mmeakataa maonyo. Yaani ninyi Hamjataka yale mnayofanya yawe wazi. Wali Biblia ilitaka mambo tunayokosea yawe wazi, yajulikane wazi. Akataye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Sasa kuna mambo nimeongea hapo. Moja, nimesema Mbarikiwa amewahi kukataliwa, kuongelewa, kukemewa, kuongelewa tofauti na watu wengi sana. Hajawahi kuhitaji copyright remover ya zile video kwa sababu ya kule kuongelewa. Na jambo la pili nimewaambia, kumbukeni Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja, maisha ya ubiri yanahusisha kukataliwa na watu wote, sio mmoja, sio wawili, watu wote. Maisha ya ubiri yanahusisha kuchukiwa na watu wote. Kwa hata Mbarikiwa akifungiwa, jueni ya kwamba alimada mtakuwa wahubiri wa kweli, wahubiri wa kweli, hamtaepuka njia ya kuchukiwa na watu wote. Vinginevyo mwe wahubiri wa kuwafariji watu na dhambi zao kama mnavyofanya sasa, kuwafariji watu na dhambi zao, kuwafariji watu na makosa yao, halafu ndo kuita ni ubiri. Lakini jambo la pili ni kwamba mmekataa maonyo, mmekataa maonyo, na ni ishara ya wazi kwamba ninyi ni kama miungu fulani, hamtakiwi kuguswa. Takuja kuelezea kwenye klipu za mbele kwamba je, ni kweli Mbarikiwa haonywi? Hakuna watu wanaomkosoa Mbarikiwa kweli? Au Mbarikiwa hashauriki? Nitakuja kuelezea. Lakini pia nitakuja kuelezea, je, Mwalimu Mwakasege ni Mungu part 2? Mwalimu Mwakasege ni Mungu part 2. Na kwa nini sasa bado Mbarikiwa ni mtu ambaye ana attack wahubiri kwa namna kadha wa kadha? Nitakuja kuelezea hayo yote. Ila jambo la mwisho la kuambia Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja ni kwamba Mbarikiwa hasikilizwi kwa sababu ana YouTube account. Niwakumbushe, kuna YouTube account yake ya kwanza iliyokuwa imeandikwa Mbarikiwa Mwakipesile, ilifutwa ikiwa na subscribers 50,000 kama ilivyo hii ya sasa. Lakini katika miaka miwili amekuwa akijenga hii YouTube account ya sasa yenye subscribers 50,000 tena. Jambo la msingi ni kwamba Mwalimu Mwakasege na Martha Mwaipaja mnaingia kwenye historia ya kushindana na watu wa Mungu. Kwa hiyo mnachokifanya mnajichafua tu majina yenu. Nothing new mtakipata. Mbarikiwa akifutiwa ile channel, it's very easy kutengeneza channel nyingine na kuongea na watu kwenda kumsikiliza. Kwa hiyo mnachokifanya si kana kwamba kuna jambo jipya mtapata. No, hamtapata chochote. Hamtapata chochote. Jueni channel itafungiwa and will be continually be talking. Na kwa sababu tutaendelea kuongea, basi watu wataendelea kusikiliza. Jueni jambo hili, hata hii ya kwangu mimi siogopi. Ila utu na ubinadamu na wema tutaendelea kuongea wazi wazi. Ila jueni mnatengeneza historia ya kushindana na watu wa Mungu. Mnatengeneza historia ya kushindana na watu wa Mungu. Takuja kufafanua tena na tena mada na sakata hili la Mbarikiwa na wahubiri na waimbaji wa namna kadha wa kadha. Na naamini ambaye una moyo wa Mungu utazidi kuelewa. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kwa Bwana yu karibu na kuja. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.